Tumejitolea kama wananchi kusema ya kwamba maandamano haina haja, maana serikali ni moja, upinzani na serikali wanafanya kazi pamoja.
Kuharibu vitu CBD, of which sisi bodaboda hatujatumika. Wale wenye bodaboda wako hapa ni wageni kabisa, wale watu wa wenyeji wa CBD hatujatumika.
Mtazamaji wetu, kwenye maandamano ya leo hali imekuwa ya kutatanisha baada ya kubainika kuwepo kwa vikundi viwili vya waandamanaji. Kundi la kwanza lilikuwa likiandamana kwa amani wakidai haki itendeke kufuatia kifo cha Albert kilichotokea hivi majuzi. Hawa walionekana kuungana kwa sauti moja wakitaka ukweli ujulikane na haki kutendeka. Kundi la pili hata hivyo lilikuwa la vijana waliokuwa wamejihami kwa mipini wakipinga maandamano hayo yasiendelee. Vijana hao walionekana wakizunguka wakiwa na nyuso za hasira huku wakisema wazi kwamba maandamano yasifanyike. Kitendo hiki kimeshangaza wengi huku baadhi ya watu wakishuku huenda vijana hao wametumwa na watu fulani kwenye maslahi tofauti. Hali hiyo imesababisha taharuki na mashaka kuhusu usalama na uhalali wa baadhi ya wanaharakati waliokuwepo. Tazama video hii hakisha tutakuwa tukirejea rejea.
Tumechoka, tunataka amani. Sisi tunajichunga leo, roho safi.
Amani Kenya ni yetu, Kenya ni yetu.
Kenya ni yetu.
Stop killing us.
Stop. Tumekuja kwa ajili ya peace. Tumekuja kwa ajili ya peace ya kaunti yetu ya Nairobi. Kaunti yetu ya Nairobi inaharibiwa vitu, dustbin zinaibiwa, vitu za dhamana zinaibiwa, biashara inaharibiwa. Tumejitolea kama wananchi kusema ya kwamba maandamano haina haja, maana serikali ni moja, upinzani na serikali wanafanya kazi pamoja. Kwa hivyo mimi mwenyewe sioni haja ya mtu kufanya maandamano town na kuharibu economy ya Kenya. Economy ya hii nchi iko mahali pabaya, na sisi kama wananchi tunaomba ya kwamba watu watulie, serikali iko pamoja, tumpatie president nafasi aweze kufanya kazi. Shukrani.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.